Moja kati ya stori ambayo inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii huko nchini Kenya ni pamoja na stori ya kijana huyu mwenye miaka 19 anayeonekana kwenye clip hapo akionekana akimpiga mateke ngumi pamoja na vibao askari wa usalama wa barabarani. Sasa stori kubwa ni kwamba jeshi la polisi limeshamkamata kijana huyo mwenye umri wa miaka 19 ambaye alikuwa ni dereva wa gari. Sasa alirekodiwa akimpiga polisi wa kitengo cha usalama barabarani akiwa kazini mjini Nairobi, ambapo inasemekana kwamba dogo huyo alikiuka utaratibu wa alama za barabarani baada ya kugeuza gari sehemu ambayo hairuhusiwi. Sasa baada ya trafiki kumsimamisha dogo akasimama na baadaye akamsikiliza trafiki akamwambia waende kituo cha polisi. Wakati wakiwa wanaelekea huko sasa unaambiwa walipofika sehemu fulani hivi dogo akasimama, mwenye umri wa miaka 19 kijana huyo hapo akatoa panga na kumtisha askari. Sasa alivyomtisha askari, askari ilibidi aokoe maisha yake kwa sababu uhai ni muhimu bwana. Baada ya kuona hivyo dogo akaanza kumfukuzia askari na kuanza kumpiga kipigo cha namna hiyo kama ambavyo unaona. Sasa katika video hii ambayo unaiona hapo imekuwa ikisambaa sana. Kijana huyo ameonekana akimshambulia sana polisi huyo kwa makonde, mateke ya kichwa, na hata baada ya askari kuanguka chini, lakini dogo bado aliendelea kuonyesha hasira yake kwa kuendelea kumpiga. Sasa baadaye kama ambavyo unaona hapo wasamaria wema wakajitokeza kwa sababu polisi ni mtu mzima, ili kumsaidia dogo akakimbia. Lakini kama ambavyo unajua bwana, hakuna panya mjanja mbele ya paka. Sasa dogo amekamatwa na hivi ndivyo ambavyo polisi wanamuhoji akiwa anaongea. Msikilize kidogo.
Eh?
Nilikuwa babangu ni mwalimu, mwalimu
Ni mwalimu. Anafundisha wapi? Eh?
Mavoko Boys Secondary School.
Aha, na mamako?
Mamangu ni mwanabiashara,
Mwanabiashara, anafanya biashara gani?
anauza lab equipment, lab equipment.
Eh? Lab equipment.
Ulitrain wapi? Ha?
Sijatrain,
Na ulijua wapi kupiga askari?
sijaipiga askari tena.
Haujaipiga askari? Ulifanya nini?
Tena tena,
Ulifanya nini leo?
leo ndio ilikuwa mara ya kwanza, sijaipiga afande yoyote.
Ulitoa wapi hiyo nguvu?
Ni hasira tu kidogo, hasira.
Ha? Hasira gani? Ulitoa wapi hiyo hasira?
Hasira gani mpaka upige baba yako? Unajua hiyo ni baba yako?
Ni venye tu hatukuwa tunaelewana kwa sababu nilikuwa nataka afande
Nini? Nini? Unasema nini? Eh? Yeah?
Mtazamaji, comment ni nyingi sana. Wengine wanasema kwamba polisi wanakera sana, polisi wanauzi, mambo yote yametajwa hapo, lakini wengine wanasema kijana amezingua. Sasa nini maoni yako kufuatia klipu hiyo ambayo imeonekana hapo, dogo akimshushia kipigo askari wa usalama barabarani? Na kama ambavyo unajua sisi ukisikia neno askari, mwanajeshi, polisi, ni watu ambao wanasemekana kuwa na nguvu sana kwa sababu ya mazoezi, wanakuwa wamepiga sana mazoezi huko. Sasa nini ambacho kilimsibu askari huyu mpaka kuchezea kichapo kwa dogo wa umri wa miaka 19? Asante, tumechangamka. Nini maoni yako?
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.